Baba Levo pia alinishtukiza sana pamoja na Tupa Tupa, James Tupa Tupa. Yeah. Na Ali Kamwe nishamtaja au kuna tashwishwi? Ah, okay. Yeah, kwa hiyo Baba Levo nilishtuka sana kwa sababu Baba Levo sio mtu wa soka sana, lakini alipoposti nikajua basi kuna kitu ambacho amekiona ndani yake.
Vizuri. Mpo Cheka Tu wote wawili.
Yeah, tuko Cheka Tu.
Nice one. Mlishiriki katika ile Cheka Tu sanili comedian search sijui kitu kama hicho.
Mimi ndo nilishiriki, ila mwenzangu kipindi cha bado unasoma? Yeah, mwenzangu na bado si unaendelea kusoma, nisikukatishe elimu, nisikukatishe ndoto zako.
Yeah, mimi nasoma bwana.
Kitu gani labda?
Niko UDSM.
By professional umesomea kitu gani wewe?
By professional mimi nimesomea bodaboda.
Dereva bodaboda.
Exactly. Kwa hiyo ni ukiona hata ndio maana mimi nasemaga siku zote mimi nitakuwa ambassador wa bodaboda. Yaani wote watakuja niwafanyie uambassador, lakini nitakuwa ambassador namba moja wa bodaboda. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikasema, umeniuliza swali gani? Kabla
By professional yako yani. Yeah.
Yeah, lakini comedy search umeiongelea. Nimeshiriki comedy search mpaka nikafika finali. Umeona, nishiriki mpaka finali lakini sikubahatika kuingia katika washindi. Lakini ninachomshukuru Mungu nimeshiriki the best na imeruka mpaka nusu finali, Mungu amenijalia nimeingia finali kuwania crown mnyama. Ya, kwa hiyo tunamsubiria mnyama crown. Ya.
Tulikopote kule Onimo Posta kwenye place.
Exactly. Wow, kipindi sio hujajua kama mchambuzi wa mchongo. Okay, nani. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaona vitu vinaenda, lakini tunashukuru Mungu amebless mchambuzi wa mchongo inaenda. Kuna wakati tunachambua kitu, mtu wa upande mmoja anahisi sisi ni wa upande mmoja, kwamba mtu wa Simba anaweza kahisi sisi ni wa Yanga au mtu wa Yanga akahisi sisi ni wa Simba, lakini sivyo, sisi hatuna timu, au sio? Kwa hiyo sisi tunachambua. Yeah.
Sema hizi timu ni kama damu ama ukabila. Bilioni 1 ambao unaiacha au ya GSM pale.
Kwanza ilituletea tashwishi kidogo. Kuna comment moja tulizungumzia, nilikuwa namuuliza yeye kwamba kikawaida Mayele waga hakosi goli. Lakini tumeona Mayele amepiga nje. Wewe unahisi Mayele alilenga goli au goli lilihamishwa? Hiyo ilienda tashwishi sana kwa sababu alisema nyie ni wana Yanga kwa sababu mnaamini uchawi. Umeona? Kwa hiyo sisi tuka comment tuliona tukasikitika tu, nikamwambia ndugu yangu wewe una timu? Akasema hana. Na mimi ndio hivyo. Eti ya Yanga, kumlazi. Ni nani huyu? Ni Man U. Sio wa mchongo. Leo tunakuchambulia mechi ya Brighton pamoja na Manchester United ambayo ilichezwa hivi karibuni na tuliona Manchester alifungwa goli 4-0. Ilikuwa mambo ya ajabu kweli, watu walishangaa ilikuwaje. Na mimi ni mchambuzi wako Gaansley, niko na mwenzangu
Headmaster kichwa kikuu. Yamkini umesomea habari hizi.
Ndio boss, chukua namna hiyo.
naichukua
Kama uliangalia kuna matukio ambayo yalijitokeza pale uwanjani ambayo sio ya kawaida kabisa, na sisi wachambuzi wako tuliyatafuta kweli kweli, tukasema hapa kuna jambo. Tukio la kwanza ni kushika kiuno kwa Ronaldo, sio jambo la kawaida. Tuliona Ronaldo dakika ya 65 wakiwa wamefungwa 4 alishika kiuno. Unataka kuambia watu ni kuna siri gani kati ya kushika kiuno na kufungwa?
Ukiangalia ni kweli kabisa, dakika ya 65 sekunde ya 36 Ronaldo alishika kiuno. Hii yote ni kwa sababu alitoka kwenye majukumu ya kifamilia kisha akaja kwenye mechi. Kwa hiyo hii tunasema kitaalamu kwanza, tunasema kitaalamu kwamba automatically problematic causing a problem. So hii Ronaldo ameshika kiuno kuashiria kwamba majukumu ya kifamilia yalikuwa yanamhangaisha, lakini pia akaja kwenye majukumu ya kimechi ambayo yanamhangaisha. So that's why akaamua kushika kiuno. Lakini pia Ronaldo hii jezi imekuwa nzito.
Tashwishi kweli kweli. Kwa faida tu ya watazamaji ambao mnafuatilia uchambuzi wetu, tulikuwa tunazungumza swala ambalo ni Ronaldo kashika kiuno. Sio swala dogo sana hilo. Ni kwa nini ashike kiuno wala sio kichwa? Mambo ya ajabu kweli haya, lakini ni kwa sababu ya uchovu wa mechi. Huwezi jua usiku kulikuwa na nini na kesho yake kuna nini. Lakini pia kuna tukio ambalo limejidhatiti kweli kweli la golikipa. Kuna picha ya De Gea bwana, anaonekana sio na swali.
Amelala kumlazi. Kitaalamu utalizungumzia, lakini mimi hii picha nilipoiona nikahisi ni aibu ya uso kwa sababu De Gea nasikia yule demu wake alikuwepo. Kwa hiyo alipofungwa goli la 4 akasema nitayapeleka wapi mimi macho yangu, akafanya hivyo. Lakini kitaalamu zaidi unataka kuambia nini tafsiri ya De Gea kulala namna hii, na tunajua De Gea sio Muislamu?
Ni kweli kabisa, ukiangalia De Gea alilala hivi lakini sio Muislamu. Ni kwa sababu De Gea ni mmoja wa wachezaji pale Man U wanaodeka. Amekuwa akideka sana huyu. Yaani anaweza akafungwa goli akalala akaanza kulia mpaka mzee Ferguson ashuke jukwani aje kumbembeza ndo anatoka uwanjani. So imekuwa ni mara chache sana watu kugundua haya maswala, lakini amekuwa akideka mara kwa mara. Lakini pia hata kama ungelikuwa wewe ni aibu kubwa sana, kwa sababu alikuja na mpenzi wake akakaa pale jukwani. Kwa hiyo kila magoli alipokuwa akija yanaingia akaona aibu. Kwa hiyo hivyo akaamua kulia mpenzi wake aje. Siku hiyo wote Ferguson na mpenzi wake wakamvimbia. Ndio maana ulimuona katika situation kama hii.
Kwa kumalizia tu nataka kuwashauri nini mashabiki wa Manchester na wachezaji kwa ujumla watumie mfumo gani ili wapunguze idadi ya magoli?
Mfumo ambao mimi nahisi ni bora sana katika timu ya Manchester United, wabadili mfumo, watumie mfumo wa MT 2 7 2 9, itawasaidia sana.
Una maana gani?
Nikiwa na maana ya kwamba kuanzia golini mpaka katikati hasiwepo mchezaji hata mmoja. Kwa De Gea na wachezaji wake wengine wote wawe katika
Kumlazi, hapo unaposema asiwepo mchezaji hata mmoja unamaanisha hata kama nani yupo yule goalkeeper, nani yule beki Maguire naye asiwepo kabisa nyuma.
Exactly.
Aende mbele.
Exactly. Yaani anapokuwa mbele, kwa hiyo tafsiri yake nini? Hawa wachezaji wa timu pinzani wataogopa kuja, watajiuliza kwa nini goli limebaki lenyewe? Tukienda hapa watatupiga counter attack, kwa sababu haijawahi kutengenezwa offside trick ya wachezaji 11 wote. Offside trick tushazoea labda watatu, wanne, mmoja ndio inatengenezwa. Kwa hiyo hao wakiangalia taarifa itamchanganya. Ikisoma VAR unakuta timu nzima iko upande wa huku, kwa nini? Kwa hiyo watafunga sana.
Tashwishi kweli kweli. Naam, huo ulikuwa ni uchambuzi wa matukio mawili ya mechi ya Manchester United ambayo alifungwa goli 4 kwa namna hiyo.
bila
Tashwishi kweli kweli.